Sasa tumeongelea sana mtihani wa Wastara na Mungu alimsaidia, amepona, ameendelea vizuri na maisha, mkaendelea vizuri, lakini hapa katikati hivi juzi tu mtihani ukahama. Sio ule ule, haufanani na ule, lakini na huu nao ulikuwa ni mkubwa kweli, manake dunia nzima, siwezi kusema wana Afrika Mashariki kwa sababu hadi mitandao watu walikuwa wanaona, Watanzania wanaoishi nje waliona hizi habari za ugonjwa wako.
Yeah. Kidogo, kweli.
Mke wako amehangaika, dunia ni mashahidi. Mungu mkubwa amekuponya. Kwa sababu mnaweza mkawa na hela nyingi, lakini Mungu akishasema no ni no.
No, kweli kabisa.
Ya, lakini kuna wengine wanapoteza maisha kwa kukosa pesa pia. Ya, sasa umepona, lakini kuna nguvu kubwa sana ambayo Wastara kwa kweli hatujaona mfano wake. Jamii naamini ninakiri hivyo. Wewe unajisikiaje?
Kwa kwanza najivunia. Najivunia kwanza kuwa na mke bora. Unajua la sisi bwana hatuishi kimaigizo maigizo kama watu wanavyoona si wasanii.
Ya, kwanza unaweza ukatuambia kwa kidogo sana tatizo la ugonjwa wako labda kwa kidogo tu kabla hatujaja kwenye kupona kwako.
Tatizo langu mimi kwanza lilileta utata mwanzo kwa sababu nilikuwa na uvimbe tumboni ambao mwanzo yaani unajua mimi niko busy kama Star alivyonieleza ni kikazi.
Yaani wewe ulianzwaje?
Sasa na ninapokuwa busy nakuwa busy kweli kweli. Na mara nyingi ninapokuwa shooting, mimi naweza nikawa shooting pengine hata miezi mitatu. Sasa ulaji wangu pia ulisababisha ile uvimbe. Sasa nilikuwa sili, mimi nakuweza kunywa soda tu kutwa nzima. Mimi nilikuwa nakunywa, siwezi kuitaja soda gani, lakini nilikuwa nakunywa soda linafika crate kwa siku.
Kwa siku unakunywa kreti? Ndio chakula chako.
Ushaelewa? Yaani mimi bandika bandua ndio chakula changu. Maziwa ndio nimezidisha sana. Sasa ile hali ilikuja baadaye ikaleta matatizo. Kipindi fulani niliingia na kampuni fulani mkataba kidogo mkubwa. Sasa kutokana na sheria za ule mkataba nikaona yani nilikopo na umuhimu kidogo, lakini nikasema ngoja nifanye check up. Kila mwaka wao wanafanyaga check up mwili mzima. Nikasema ngoja nifanye check up mwili mzima ili nikianza na mkataba isije nikaanza kuumwa katikati hapa tukakuja kufungana.
Okay.
Kwa hiyo nilipoenda kufanya check up ndo nikajigundua kwamba nina tatizo hilo la uvimbe.
Una? Lakini ulikuwa uumwi.
Uvimbe naumwa lakini kwa kawaida kawaida, leo kichwa naona labda kichwa labda uchovu.
Wewe
Kwa sababu nilianza kuumwa sana kipindi fulani mwaka juzi niko Mwanza nilikuwa nafanya show.
Okay.
Sasa nilikuwa naumwa sasa kutokana na ule busy nilikuwa nimesafiri sana mikoani, nikaona labda uchovu.
Labda uchovu.
Kwa hiyo nakunywa tu Panadol, saa nyingine nakunywa nini kutuliza maumivu.
Okay.
Sasa siku ambayo nikasema ngoja nifanye check up nikajikuta na uvimbe. Madaktari wakaniambia baba, na uvimbe huwezi kufanyia operation. Sasa inakuwaje? Ngoja tuanze kuangalia. Nikaanza kupewa dawa. Sasa kadri nilivyokuwa nakunywa zile dawa, kumbe tayari nikawa tena na tatizo lingine ambalo hapa halikuonekana. Lilikuja kuonekana India, ndio lilikuwa linanimaliza. Kumbe mgongo wangu ukawa unalika.
Mgongo unalika.
Sasa ikafikia stage ndio kipindi kile nilikuwa nimekwisha kula nikawa siwezi tena. Na hicho ndio kilichokuja kunifelisha mimi. Umeona? Alafu nilikopo ile ubizi wa kukaa sana kwenye kompyuta, kuendesha gari masaa mengi, tatizo la mgongo likaanza kutokea hapo. Sasa kipindi nakwenda India nilikuwa naenda kwa ajili ya ule uvimbe, kwa sababu nilipoenda mara kwanza India juu juu tu na vile vipimo vilivyonicheka akasema kwamba tunaweza tukafanya operation. Lakini inabidi nikaandae pesa na pesa ndio zikawa nyingi sana. Kwa nilipoenda mara pili sasa nikawa nimehamisha hospitali. Kwa sababu ile hospitali ilikuwa gharama kubwa zaidi. Nilipoenda hospitali nyingine nilipokuja kufanya check up ndo nikaja kuonekana sasa tatizo la mgongo limekuwa ni kubwa zaidi kuliko hata lile la uvimbe. Kwa hiyo ikabidi nilipe dawa na ambazo ndio nilivyoanza kutumia zile ndio hata mwili sasa kuanza kurecover. Kwa sababu mimi mwili wangu ulipoteza kila kitu.
Kila kitu, yani hilo hata sio la kusema.
Ulipoteza kila kitu. Kwa hiyo ndo kaanza kurecover baadaye mpaka nilipopata nguvu fulani, damu nilikuwa sina, nilikuwa naishi mimi nilikuwa sijui na damu 4.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo vitu kama vile ndio kidogo vikawa vimeleta matatizo. Nashukuru Mungu kwa kweli kwa kiasi kikubwa sasa hivi. Leo tunaongea pamoja hapa.
Yeah.
Hata sauti inatoka, maana nilikuwa naongea kama robot.
Alafu tatizo lako unachekesha wewe.
Ah, si kama robot unafanya mchezo.
Eti mtu alikuwa wewe nini, unajua kwenye waigizaji kuna wale wanaitwa macomedian. Wewe huyu ndo yuko upande huo. Sasa anaongea kitu ambacho mwingine anasikitika, yeye anachekesha.
Si ajabu.
Eti nilikuwa naongea kama robot. Robot anaongeaje?
Nilijishangaa, ushakuona robo wa ile? Ile friji ndio nilikuwa naongea mimi. Brother. Nikadhani it's too much.
SAJUKI bwana, mimi sitaki bwana.
Sasa ndio hivyo. Lakini nashukuru Mungu, mke wangu alinipa sana moyo.
Anyway, yeah. Yeah.
Na hata mimi pia nilikuwa najipa moyo kwa sababu kwanza nile tatizo nililipokea. Kiukweli mimi namshukuru sana Mungu. Amenipa mke mzuri sana.
Ulijipa moyo, lakini katika hali uliokuwa umefikia ile stage, vipi ulikuwa una, pamoja na kujipa moyo, lakini ulikuwa una, yani hakuna ukuwa na shaka lolote?
Of course ngoja nikuchekeshe kidogo. Wakati mimi naumwa niko too much, nilikuwa naongea sana na wife naambia, unajua mimi saizi najihisi sauti yangu tu ndo najisikia kama ni mimi.
Lakini mimi mwenyewe najiona sio mimi. Na baada ya kutoka India mimi ndo nimekuja kugundua kwamba nilikuwa naumwa sana.
Ulikuwa hata hujui?
Yaani mimi nilikuwa naumwa lakini nilikuwa sijui kama naumwa. Hata wife naye tulivyorudi sasa ndo tunaanza kuangalia zile picha za mwanzo. Yaani ndo tunasema hivi mimi ndo nilikuwa naumwa hivi. Mbona mimi nilikuwa najiona kama siumwi hivi? Yaani mimi nilikuwa najiona kawaida tu. Lakini nilikuwa najua naumwa lakini najua na yaani nilikuwa naona kawaida. Ila nilivyotoka India sasa nilivyorudi nilivyoanza kurecover.
Ndio
Nilivyoanza kuangalia zile picha nini matukio ya nyuma.
ukaanza kujishangaa.
Nikasema sasa kweli mimi na mimi nishakuwa the end.
Haya bwana, jamani, tunaenda break kidogo ambapo pia tutaenda mtaani. Yani kipindi cha leo kwa kweli sijui, lakini kikubwa ni kujifunza hasa kwenye swala zima la mahusiano. Tunaihamasisha jamii jamani kuweza kuwa pamoja, kushikamana katika shida na raha kama tunavyokiri pale tunapooana. Lakini ukiangalia kwa watu ambao tuko nao huku studio, walianza kuwa pamoja, kusimama pamoja kabla hata hawajaingia kwenye ndoa. Na kama ulivyosikia wasichana wanasema kwamba ni vizuri ukajiuliza mara mbili mbili unapoingia kwenye mahusiano unataka nini? Sawa. Kwa hiyo ni swala ambalo sisi wote tunajifunza hapo, na nadhani tukilichukulia kwa upande huo tutapunguza talaka nyingi na matatizo mengi ambayo kwa kweli ndoa ndio naweza kusema ndio kitu ambacho kinaongoza katika migogoro katika jamii yetu, na inapoteza focus hata ya kufanya biashara, kuendelea na maisha, kuleta maendeleo mengine na mambo kadha wa kadha. Twende mtaani. Tukirudi tutakuja kumaliza kipindi, lakini pia sasa tutasikia wasichana watatuambia kilichomsukumia yeye kuweza kujitoa kimasomaso. Maana wengine kwa kweli sisi tunachofanya ni kukimbia. Limetokea tu tatizo kidogo unakimbia. Yeye alikomaa nalo. Nini kilikuwa kinampa msukumo? Baada ya hapo tumemaliza kipindi. Utakuwa hujajifunza tu. Bwana, hapana. Tunarudi.